Lishe ndio litambulisha kwa nini nianze na Nyasa. Nikiwa kwenye mkutano wa tathmini ya lishe ndio nikagundua kwa nini nianze na Nyasa. Baada ya kusema nataka kuanza mikutano kwenye kata, nikasema ngoja nianze na Nyasa na kata chache ambazo zimefuatana na Nyasa. Juzi nikiwa katika mkutano huo nikagundua wilaya, nilipofika hapa Masasi, kwanza nianze kutukwa kwa ufupi, nilielekeza ni utaratibu wetu kama nchi kwamba watoto wetu wapate muda wa kula chakula milo mitatu kwa siku, kwa sababu mtoto anakuwa. Wale wanatakiwa wale milo mingapi? Mitatu. Unajua kwa nini siku hizi matangazo mengi kwenye magazeti sijui na wapi, sijui nauza nguvu za kiume, sijui na nini? Kwa sababu hatulishi watoto inavyotakiwa katika umri ambao wanahitaji kula. Watoto wanaanza kuja kula uzeeni akiwa mtu mzima, akiweza kufanya kibarua chake akajinunulia chipsi. Lakini katika umri ambao tulitakiwa kulisha watoto, kama wazazi tunajisahau. Tunaangalia vibarua vyetu sana, tunaangalia majukumu yetu sana, lakini mtoto anakosa. Kwa hiyo kwenye shule zetu tulipofika tukaanzisha vyakula, baadaye nikagundua Nyasa kuna shule ni kati ya shule ambazo kwa swala la lishe wako wa mwisho. Kuna wazazi hawachangi hata 50% wazazi wanaopeleka chakula cha watoto shuleni haifiki. Kupelekea mtoto wako maharage machache na mahindi machache anywe uji shuleni au mchele mchache. Wilaya hii ambayo mnavuna korosho, hata kumpa mtoto kuchota kopo la korosho upeleke shuleni, wewe uliyevuna korosho useme mtoto ale shuleni, unaona uchungu, unaona uchungu mzazi. Mtendaji anakuja kupita kana kwamba hao watendaji wakishachukua kile chakula wanaenda kula kwenye nyumba zao, kumbe ni watoto wetu wanaenda kula shuleni. Nikasema nitakapokutana na wananchi popote, whether ni Nyasa ama popote, nitawaambia na kuwasisitiza. Wanawake wa siku hizi hatuko kama mama zetu. Wanawake wa siku hizi vijiwe na stori za mtaani ni njema sana kuliko kuangalia watoto, kuliko kuhudumia watoto na waume zetu. Lakini basi ukichanga lile kopo, mtoto akanywa hata kikombe cha uji shuleni, itamsaidia. Lakini kuna kuoni uchungu, watoto wanapanga foleni kwenye foleni wanakunywa vikombe uji, mtoto wako amesimama pembeni anaangalia hivi, mate yanamtoka, unahisi anajisikiaje? Wote tumewahi kuwa watoto. Unapotamani kitu ukamuona mwenzako anakila, wewe unajisikiaje? Wanawake mmewahi kuwa wajawazito. Ukiwa mjamzito unatamani vitu vichachu. Ukiona mtu hata anakula embe unatamani umnyakue. Nyie wanawake wajawazito mnaonaga aibu kuomba embe? Mimba zikiwa changa unaonaga aibu? Ukiona limao hata kwenye mti wa mtu huibi, si unaiba? Mtoto inakuwaje? Mtoto anakuwa na hali kama ya mwanamke mjamzito anapokuwa anaona mtu anakula chakula na yeye anatamani. Nikasema lazima tuwape watoto wetu chakula. Tuchange chakula kopo kila ambacho tunatakiwa tupeleke shuleni. Kama mtoto harudi kunywa chai nyumbani, ale shuleni. Na kama ni utaratibu watoto wote wanakula shuleni, eti Nyasa peke yake kata zote 14 za wilaya ya halmashauri ya mji wa Masasi watoto wanapata chakula shuleni, eti Nyasa peke yake ndo wazazi hawataki, wanasema nyumbani kwangu ni karibu, mtoto atarudi. Atarudi anywe uji, atarudi ale chakula cha mchana, atarudi ale chakula cha usiku. Kweli ya kweli hayo tuna uhakika gani sisi? Kama kwanza unafanya yote hayo. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, wamekupa kura, najua unawaogopa wasije wajumbe wasije 2030 wakakunyima kura, lakini acha tu nikwambie, kuna mambo ukifanya mema hata mbingu tu malaika watakupigia kura. Kuna mambo ukifanya mema mbingu tu malaika watakupigia nini? Kura. Ulisimamia hilo jambo. Sitaki kuona mtoto anakufa kuna njaa. Eti katika wilaya ya Masasi kuna utapiamlo. Sitaki kusikia.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, pamoja na maelekezo uliyotoa, Mimi na watendaji wangu tutayatekeleza, na wasaidizi wangu naona walikuwa wanachukua noti. Kwa hiyo kwa yale ambayo mimi nimechelewa kidogo kwa sababu ya majukumu mengine, watakwenda kunipitisha, alafu tutayasimamia kama ulivyoelekeza. Asante. Wananchi wote hapa wanafahamu kwamba wao ni wazazi na wanafahamu kwamba hawa watoto tunaopeleka shule wanapaswa kupata chakula ili kusudi kuwafanya wasome bila wasiwasi. Na katika shule kuna kamati za shule. Kamati za shule zile, mwenyekiti wa kamati ni mzazi, hawi mwalimu. Katibu wa kamati ndio anakuwa mwalimu mkuu, alafu na wazazi ndio wajumbe. Sasa basi, ni jukumu la kamati ya shule kuitisha mikutano ya wazazi wakiongozwa na mwananchi na mwenyekiti ambaye ni mwananchi, kuwahamasisha wazazi walio na watoto katika shule husika kuchangia chakula. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi na maafisa wawili watatu katika ofisi yangu, wananchi wakisema kwamba kwa sababu ni majukumu yao na kamati za shule zipo, mimi sasa ni watoe ofisini kila siku kwenda kwa wananchi kufanya mikutano kwa kile kitu ambacho wananchi wanakifahamu na nafahamu mtoto yuko shule na anatakiwa kula, watashindwa kutekeleza majukumu mengine. Majukumu haya ni ya sisi wazazi, inabidi tukumbushane kwa sababu tuna watoto wako shule na sisi hatuchangishi madebe ya mahindi, ni kiasi kile kidogo kidogo kinachopatikana watoto wanakula. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nadhani unakumbuka kikao chetu kilichopita, kata ya Nyasa ndio kata ya mwisho wazazi hawataki kutoa chakula, lakini kata zingine zote watoto wanakula kwa 100%. Sasa nashangaa Nyasa kuna shida gani? Au ndio hiyo mnasema hamasa inabidi tuwatembelee kaya kwa kaya? Mkitaka tutembelee kaya kwa kaya, mtatupa mzigo mkubwa sana, tutashindwa kutekeleza mambo mengine ambayo tunapaswa kuwatekelezea wananchi. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi niombe, nitaelekeza wenye viti wote wa kamati za shule, mtendaji, wenye viti wa kamati za shule na makatibu waje ofisini kwangu Jumatatu wa kata hii, ili tuongee, tujue kwamba wana changamoto gani, kwa nini wananchi hawataki kuchangia. Kata kama kata inabidi itegemee kwenye swala la usafi. Kila mtaa lazima uchambue kwamba sisi taka zetu tutatupa sehemu fulani. Alafu kila kaya, nilielekeza mikutano ifanyike kila mtaa. Kila kaya itozwe fedha, wakubaliane kwenye mkutano wa hadhara kwamba kwa mwezi sisi tunatoa shilingi 3,000 kwa ajili ya kutoa hizi taka hapa. Alafu sasa wakishakusanya sisi tutawapa posi, na posi nilizinunua zipo. Zile fedha ni za kwao kwa ajili ya maendeleo yao. Wakishakusanya shilingi 500,000 kwa mwezi, zile taka inawezekana wakaziondoa kwa shilingi 300,000. Kuondoa taka tuliwaambia kama gari la halmashauri halina kazi mtaweka mafuta, tutawapatia. Kama lina kazi mtakodi gari. Watendaji wangu wa kata niliwapitisha, wenye viti niliwapitisha, lakini leo nasikitika kuona hapa halijafanyika na wananchi wanalalamika. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hili ni jukumu la wenye viti wangu wa mitaa, wana maelekezo haya na tulikaa kwenye kikao kabla ya uchaguzi wao, nikatoa maelekezo. Sasa basi, mtendaji wa kata naomba ulisimamie hili. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya anapokuwa anapita kwenye mitaa yetu, tusimfanye kwamba yeye ndio awe mfanya usafi wetu. Ni jukumu letu sisi wananchi kufanya usafi, na utaratibu tulishautoa mapema. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wameongelea kwamba pia hata wakikusanya usafi, wakifanya usafi, wakaweka taka, gari haziwezi kufika. Mwaka jana chini ya usimamizi wa Mheshimiwa Kodo tulichonga barabara, lakini inawezekana hatukuzimaliza. Maana naona mwananchi hapa amelalamika kwamba kuna sehemu bado hazijamalizika. Kabla sijaja kujibu hapo, nimeshamkubalia Mheshimiwa Kodo kwamba ninaleta tena greda katika kata hii ya Nyasa. Mheshimiwa Kodo, ombi lako nimelipokea na tayari naenda kutoa maelekezo. Kwa hiyo mkishaapishwa kabisa, wewe sasa utapanga kwamba greda lije lini ili tuchonge barabara za wananchi ili magari yaweze kupita bila shida yoyote.